Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ametaja neno ndugu pamoja na mushtaqat zake mara 96. Idadi yote kubwa hii inakuonesha umuhimu na thamani ya ndugu kwa mtu. Na ukitaka kujua thamani ya ndugu, waangalie wale ambao kwamba hawakuruzukiwa ndugu. Ukitaka kujua thamani ya ndugu, watazame wale ambao kwamba washafiliwa na ndugu zao, mtu amebaki bila ndugu, uone hali ambayo kwamba yuko ndani yake, ndio utajua thamani ya kuwa na ndugu. Ndugu yako ndio yule ambaye kwamba anafurahika kwa lile ambalo kwamba linakufurahisha, lakini vile vile anahuzunika kwa kile kinachokuhuzunisha. Ndugu yako kinachokutia aibu wewe na yeye kinamtia aibu, na vile vile kinachokupamba wewe na yeye ndicho kinachompamba. Ndugu yako ndio yule ambaye kwamba yuko tayari kuyafumbia macho makosa yako. Ndugu yako ni yule ambaye kwamba anakufichia aibu yako. Kila zuri utalipata kwa ndugu. Yeye ndio sanad, yeye ndio ngome yako katika maisha kama haya, na hakuna ambaye anaweza kukupenda mahaba ya kihakika baada ya wazazi kama ndugu. Ndio sanadi yako iliyokuwa kubwa.